Nilipokuwa natafakari nikamuuliza Mungu naongea nini? Nikakuta rehema za Mungu inakuja, nikarudia tena rehema za Mungu, nikauliza ni kitu gani hicho? Tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huwa hatusemi rehema. Kwa nini? Neema na rehema ni vitu vinaenda pamoja, lakini tofauti kubwa sana. Neema za Mungu ni mtu yoyote anapata kile ambacho Mungu amekiruhusu duniani. Ukilima ardhi utapata mazao. Neema. Ni kwa ajili ya kila mtu. Yoyote atakayefuata masharti na utaratibu anapokea. Hiyo inaitwa neema au grace. Lakini rehema ni jambo ambalo ulipaswa kuadhibiwa au wengine wameadhibiwa lakini umepona. Hiyo inaitwa rehema. Mwaka 2020 tulikuwa kwenye ibada kama hii. Wakati huo COVID-19 imekamata, sio mchezo. Ghafla tukakuta mtu anaitwa kwenye machela, mwanamke anakoa ile original, alafu tulikuwa tunasema tuna imani hatuvai hata barakoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaitwa pale. Sasa ibada nasimamisha au nini? Protocol nilizofundishwa, usimamishi ibada kwa ajili ya tukio hata siku moja. Kuna protocol unakuwa umefundishwa na mababu wa kiimani. Kwa ibada inabidi iendelee. Kwa nikamwambia mleteni madhabahuni. Kwa ana ni shida jioni ile. Alafu mwenyewe nimekaa pale najiuliza sina barakoa, sinapiga COVID hapa. Yesu asifiwe. Lakini muda sio mrefu nikasikia kuna watu wanalia huko mbele. Gari nyingine nayo imepinduka na imeua watu 8. Nikajua kwamba kulikuwa na roho ya mauti inapita mahali pale. Lakini sio kwa sababu ni neema, kwa sababu ya nini? Rehema. Rehema, ulipaswa uwe umekufa leo. Lakini rehema za Mungu zimekuhifadhi kwa sababu wenzako wote wamekufa. Unasoma darasani. Sisi wengine tulipokuwa katika kitabu cha, nakumbuka hiyo kitu kilitokea. Natoa mfano hiyo, nataka unielewe somo hili ili tuende pamoja. Kidato cha sita, nakumbuka tulikuwa na zawadi inatolewa kwa ajili ya wanafunzi waliofaulu vizuri. Kwa kwenye somo la fizikia kulikuwa na watu wanasoma masomo ya fizikia kabisa. Na nilipoingia kwenye mtihani nilifanya swali moja, sikuwa najua jibu, nilikuwa najua kanuni, lakini jibu lilikuwa limekaa kichwani kwa nikaliandika nikamaliza. Kwa yule mtu ambaye alitakiwa kupata zawadi katika wanafunzi 10 bora, mimi nikapata zawadi kwa sababu ya marks 2 ambazo sio kwa sababu nilikuwa nimedeserve. Kiadhabu ningekosa ile marks. Lakini zawadi ikaja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu rehema. Naongea kuhusu rehema. Mwaka 2020 tulikuwa tuko ofisini. Ghafla wakaja polisi wakakamata viongozi wote wa taasisi ambao nilikuwa tunafanyia kazi. Tukapelekwa TAKUKURU. Na jioni ile tukatakiwa kulala na kesho yake kwenda kushtakiwa mahakamani. Kwa tumekaa na wenzangu kama 4. Tuko kwenye chumba cha TAKUKURU na hatujui tunafanyeje. Ilipofika saa 12 jioni nikiwa sielewi nini kitaendelea, na wakati huduma ndio nimeanza anza, ghafla akatokea polisi mmoja akasema, Sako ndio nani? Njoo, nenda nyumbani. Wenzangu, naomba nikwambie sasa kilichotokea. Wenzangu walifungwa kwa miaka 2 bila kushtakiwa. Wamekuja kutolewa na Mama Samia. Ukiniuliza kwa nini nilitolewa, sijui. Kwa nini nilitolewa saa 10 nani alikuja mpaka leo namtafuta huyo mtu alikuja kuniita jina langu. Simjui. Lakini najua moja, rehema za Mungu. Ukiwa unatembea katika rehema za Mungu, sio kwamba kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine. No, no, no. Mungu ameamua kurehemu, na mrehemu yule nimrehemuye, na mwadhibu ni mwadhibu. Na huwezi kumuuliza Mungu. Ndio maana kuna watu wanasema kila siku kanisani ukiomba sana ndio utapata baraka za Mungu. Forget about it. Kuna watu hawatoi fungu la 10, hawaji kanisani na wana maisha mazuri. Sasa ukiniuliza kwa nini, mimi sijui. Ila Mungu anabaki kuwa mwenye rehema. Sasa kajaribu na wewe kutokwenda kanisani kama mapepo hajakuwa usiku. Sasa ukiniuliza kwa nini, mimi sijui, lakini Mungu anajua. Kwa ukisikia Mungu anaitwa Mungu mwenye rehema, kuna mtu ambaye hajawahi kusali hata ibada ya kulala usiku, lakini hajawahi kwenda hospitali miaka 10 iliyopita. Nataka uelewe, Unajua mambo ni mapana kidogo. Alafu usiwe na zile lugha za lugha za jumla jumla. No, muangalie Mungu katika upana wake. Anabaki kuwa Mungu. Na huwezi kumuuliza kwa nini. Ndio maana tunasema nikaenda kwa Mungu, nikamwambia sasa Mungu sikiliza, Bwana fanya wewe. You know what you're talking about. Unamjua Mungu unamsema au unamkisia? Au umepata nafasi ya kuongea na microphone, unaamua sasa kuonyesha watu jinsi ambavyo unaweza kuongea. Ngoja tukusubiri. Mungu anabaki Mungu. Anabaki kuwa ni Mungu wa kutisha, anabaki kuwa ni Mungu wa kuogofya, anabaki kuwa ni Mungu ambaye huwezi kumzoea. Azoeleki. Wapendwa katika Bwana, Mungu hazoeleki. Huwezi kumzoea Mungu. Hana rafiki, hana mpinzani, anabaki kuwa Mungu. Wakati wa Israeli wanasafiri kwenda nchi ya Kanaani, walifika mji mmoja unaitwa Yeriko. Mwanamke mmoja anaitwa Rahabu, ni malaya au mnajiuza. Na kulikuwa na wanawake wengi Jeriko. Lakini Mungu akaamua kumuonyesha rehema Rahabu. Ukiniuliza kwa nini alimuonyesha rehema Rahabu, kwa nini sijui, lakini kulikuwa na wanawake ambao walikuwa waombaji. Sio kwamba walikuwa wapo. Walikuwa na wanawake ambao walikuwa wanatembea kwa uaminifu, hawajui hata mwanaume, lakini Mungu akamtumia Rahabu kuokoa na Israeli. Kwa nini? Sijui. Wewe mwenyewe hujui. Kwa lugha tunaitumia hapo ili kuweza kutufanya tusiweze kujua, tunasema ni rehema za Mungu. Siku moja tumelala usiku tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2013, nyuma kidogo. Usiku tukavamiwa na watu 20 nyumbani. Hatujui tufanyeje. Nilichofanya ni kushika mlango na wale watu, baadaye tukakubaliana nao. Baadaye wakataka hela kidogo, nikamwambia chukua chochote mnachotaka, sihitaji shida mimi. Kesho yake ndio nikajua rehema. Kwa nini? Jirani yangu alimvamia wakamkata vidole vinne. Nikajua ni rehema. Kwa nini? Jirani yangu mwingine usiku alipita nyumba zaidi ya 10 mtaa ule, walimpiga kichwani akalazwa Muhimbili, baada ya wiki 3 akafariki. Na jirani yangu wa mwisho walichukua watoto wake mabinti, wakamwambia alale nao wamwangalie, wakamfanya vibaya mke wake mbele ya macho yake. Yule mtu kesho yake alipigwa na ugonjwa wa moyo akaondoka moja kwa moja. Nikakumbuka nilimfanyia nini Mungu wema. Sio kwamba ninaenda kanisani sana, no. Sio kwamba ninasali kuliko hao wengine, no. Sio kwamba mimi ni mtu wa tofauti na hao wengine. Rehema za Mungu, naita rehema, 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 rehema. Sio neema. Usichanganye mambo. Nina mjaria, yeye ninamjaria. Ngoja nikwambie kitu kingine unielewe. Sasa tuende kwenye Biblia. Nilikuwa natoa mifano ile taratibu. Ili somo nikiingia kwenye somo sasa unielewe vizuri. Adamu na Eva wametenda dhambi katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Alafu Mungu anawaita sasa, amekuja kuadhibu. Shetani akampa adhabu, atakula vumbi na uzao wake utapondwa kichwa. Mwanamke akampa adhabu, utazaa kwa uchungu. Alipofika kwa Adamu akamwacha. Kwa nini? Mimi sijui. Rehema. Wote walipaswa kupata adhabu, lakini Mungu akamrehemu Adamu. Basi anabaki Mungu. Kwa nini mwanamke alimpiga sijui? Kwa nini mwanamke alimpa adhabu sijui? Labda kwa sababu alikula tunda. Kama ukisema alikula tunda hakujua hata wakati Mungu anaongea na Adamu kuhusu ile tunda. Na amesikia story tu za Adamu. Kwa kama mtu akupigwa adhabu ingekuwa ni Adamu ndio wa kwanza, sijui ingekuwa na anazaa kwa uchungu, sijui ingekuwaje, mimi sielewi. Lakini hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila najua kitu kimoja, rehema za Mungu. Mwanaume mmoja alikutwa na kosa la uzinzi, akapigwa mawe akafariki. Daudi akaenda kukamata mke wa mtu, alafu akaua na mume wake. After Mungu akamwambia Daudi ndio mtumishi wangu. Nataka umuelewe Mungu ni nani. Anabaki kuwa Mungu, abadiliki. Rehema za Mungu kwa hao wamchao hazitakoma. Sasa inakuwaje? Ni kwamba dunia yote inapigwa na adhabu, lakini mtu mmoja anatengwa, anatofautishwa. Nataka niende ndani zaidi. Sara anaambiwa atapata mtoto mwaka kama huu, mwakani, wakati ujao. Na alipokuwa amekaa pale akacheka. Malaika kumfanya kitu.
Kwa sababu Mungu alimwonea rehema sana. Lakini mtu mmoja huyo huyo anaitwa Yohana, alipoambiwa kwamba mwaka kama huu mke wako atapata mimba, utapata mtoto, akajifanya kuuliza maswali, akapigwa na ububu. Sasa usiniulize maswali. Nataka ujifunze somo linaitwa nini? Rehema za Mungu. Binti amejitunza kwa uaminifu, ni bikira mpaka miaka 25. Siku alikutana na mwanaume, huyo mwanaume akampa ukimwi, akampa na mimba, akampa na UTI. Amekosa nini? Hajui. Nini kilitokea? Mimi sijui. Lakini nabaki kitu kimoja najifunza kinaitwa nini? Rehema za Mungu. Na mrehemu yeye ni mrehemuye, na mbariki yeye ni mbarikie, na muinua yeye ni mbainuaye. Na usiniulize kwa nini. Mfinyanzi anaweza kuamua kujenga udongo kwa namna yoyote. Anabaki kuwa Mungu. Na atabaki kuwa Mungu hivyo hivyo, hakuna maswali. Darasani wote mnaingia pamoja. Wengine wanafaulu, wengine wanafeli. Sio mtihani tofauti. Mwalimu ni huyo huyo. Na sio kwamba walikuwa wasomi. Sio kwamba walikuwa hawana bidii darasani. Walikuwa wanakesha kabisa usiku mzima, wanachukua na ndoo wanaweka na maji. Alafu mwingine asomi anafaulu, mwingine anafeli. Kwa nini? Rehema za Mungu. Na mrehemu ni mrehemuye, na mbariki ni mbariki. Musa siku moja akamuuliza Mungu, asema nimesikia sikia habari zako, nataka sasa nikujue, nikufahamu wewe ni nani. Jibu aliyompa akamwambia nataka unifahamu wewe ni nani. Akamwambia na mrehemu ni mrehemuye. Ni Mungu ambaye ni Mungu wa rehema. Katikati ya hasira Bwana kumbuka rehema. Mungu sifa yake mojawapo kubwa ni Mungu mwenye rehema. Ahesabu maovu, akumbuki yaliyopita. Tuangalie kitabu cha Maombolezo ili unielewe vizuri. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Tungekwenda na mifano mingi kuhusu rehema za Mungu, lakini ngoja hiyo michache inatosha kueleza kuhusu rehema za Mungu. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Anasema ni kwa rehema za Mungu kwamba hatujateketezwa. Kuna watu hapa kwa historia za maisha yao, wengine walifumwa, wengine kabla hawajaokoka walikuwa wanakunywa pombe mpaka asubuhi, wengine wameshakamatwa mpaka kama wezi, wengine wameshafanya ufuska ambao hujawahi kusikia duniani. Wenzao wengi wamekufa, wenyewe bado wanadunda. Rehema za Mungu. Rehema. Kwa sababu ya rehema za Mungu, kwa sababu ya huruma, rehema za Mungu ni kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mungu sifa yake na tabia yake mojawapo ni Mungu mwenye rehema. Ndio maana hata umefanya kosa gani katika maisha yako ukiwa Mkristo, naomba nikwambie, unaporudi kwa Mungu na kutubu, Mungu anakumbuka rehema. Anasema ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Sasa tofauti ya huruma na rehema ni tofauti. Huruma sio lazima kwamba nitakiwa nikupe adhabu, hapana. Ila rehema lazima kulikuwa na adhabu inakuja, au kwa watu ambao mnafanana na wewe, lakini wewe unatenganishwa. Hiyo ndio inaitwa rehema. Ni kwa rehema. Na nasema kwamba za Mungu hazikomi, na anamalizia kule mwisho anasema ni mpya kila asubuhi. Nenda mstari unaofuata. Anasema ni mpya kila siku asubuhi. Ndio maana Paulo anasema mnaweza kuwa na hasira, ameruhusu hasira, sio hasira lakini ya kuharibu hasira. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maana yake nini? Kwa sababu kuna mambo yanaudhi, lazima ukemee kidogo. Kuna mambo lazima uonyeshe kwamba hii ni serious, ipo wala hakuna. Yeye mwenyewe alikuwa mkali sana. Lakini akasema msiache usiku ukapita mkalala mpaka kesho yake asubuhi, kwa sababu asubuhi rehema za Mungu ni mpya tena nyingine. Upate nafasi ya kuomba msamaha na kuomba rehema. Baba, katikati ya miaka kumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu, ninawasihi kwa rehema zake Mungu Kutoa miili yenu kama dhabihu hai, riba zekorianda rabosha. Kwa sababu umejua kwamba umependelewa kuliko wanadamu wengine, Mungu anachotaka kwako ni kimoja tu. Amua sasa kutoa mwili wako kama dhabihu hai, kuja kanisani, kumtumikia Mungu kwa namna yote, kusali usiku na mchana, kumwimbia sifa. Yeye Mungu anataka hicho tu, kwamba tambua nimekupendelea, tambua nimekupa neema, nimekupa na rehema. Sio tu neema peke yake. Neema ni mwanadamu yoyote anapata chini ya jua, ila rehema hapati mwanadamu yoyote. Kuna wengine sio kwamba wazazi wao walifanya kosa, wakati wanazaliwa siku ya kwanza wakakatwa wote shingo wakafa. Watu walikuwa kwenye gari moja. Nakumbuka tulikuwa tunasafiri kwenda Mbeya, na tulipofika njiani tulikuwa tunaenda kwenye msiba, tumebeba msiba maiti wa dada yetu. Tulipopita baada ya dakika 15, wengine walikuwa wametoka Dar es Salaam, sisi tumetoka Dodoma na basi. Tumepita sehemu moja inaitwa Kiwira. Dakika 15 baadaye tunapigiwa simu, basi lingine limegonga na watu zaidi ya 7 wameondoka. Basi ambalo lilikuwa limebeba na tunaenda msiba mmoja. Ukiniuliza kwa nini sisi tulipona sijui. Lakini mle ndani ya basi pia kuna watu watano ambao walipona wakiwa na maumivu madogo madogo. Wengine kwa nini wale 7 walikufa, wengine watano walipona, mimi sijui. Lakini najua kitu kimoja, rehema za Mungu hazikomi. Kwa kama kuna maombi katika maisha yako unataka kuyaomba, muombe Mungu rehema. Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana jioni leo, mwambie Mungu, kumbuka rehema katikati ya maisha yangu, kumbuka rehema. Rehema zako zinihifadhi. Basi yatapotokea mafuriko kote, Mungu nisaidie. Kuna watu wameanzisha makanisa miaka 10 iliyopita, mpaka leo wanaabudia kwenye mabati. Ukiniuliza tumeweza kujenga kanisa, mimi sijui. Najua jambo moja, rehema za Bwana ziko. Sio kwamba yule anayekaa kwenye mabati bado ni mtu mbaya. No, sio kwamba amuombi Mungu, sio kwamba akeshi, hapana. Rehema za Mungu kwa hao wamchao basi. Rehema, Mungu ni mwenye rehema. Nataka uelewe sana hili somo kwa sababu litakusaidia hata unapoenda kuomba, uombe kwa namna ambayo ni adabu mbele za Bwana, kwa sababu anabaki kuwa Mungu. Na huwezi kumuuliza, anabaki kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu. Ukimuuliza mimi sasa kwa nini unakuhubiri kanisani? Au ukiuliza wachungaji kwa nini unakwenda kuwa mchungaji? Yeye mwenyewe haelewi. Kuna mwingine anajiona mimi ningekuwa bora zaidi. Kwa nini mimi ndio sitolewe kwa mchungaji? Hamna, huwezi kuuliza. Sio kwamba nafaa kupita wengine, sio kwamba mimi nafaa kupita mtu mwingine yeyote hapa. Rehema za Mungu. Ukiniuliza kwa nini, mimi mwenyewe sijui, lakini ndo ameniita. Kama kukataa niisha kataa. Naongea kuhusu somo ambalo ni pana sana. Ni somo ambalo linamweleza Mungu jinsi alivyo. Musa anamuuliza, nataka nikujue wewe ni nani? Akamwambia Mungu ni Mungu ambaye na rehemu watu wangu. Na warehemu wanadamu. Anazaliwa Yakobo na Esau, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Alafu kabla hawajazaliwa wakiwa wachanga tumboni, anasema nimempenda Yakobo, sijampenda Esau. Walikuwa wanaomba kule tumboni. Walikuwa wanashangaa karabo egega mpaka usiku mzima. Anabaki Mungu. Anaweza kumuinua huyo akamwacha huyo akamuinua. Anabaki Mungu. Na ndivyo alivyo, ndio tabia yake. Na huwezi kuuliza kwa nini, kwa sababu wewe ni mwanadamu na huna chochote cha kufanya. Unabaki tu, Baba, kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Tulikaa na watu wamesoma shule, wampiga shule ya kwanza degree, degree ya pili, degree ya tatu. Alafu kijana mmoja Kariakoo pale anauza mchicha, ameishia darasa la 4, amewajiri kwenye hospitali yake. Alafu uniambie kwamba eti yeye ndo ana akili kupita wengine? No, rehema za Mungu hazina maswali. Ni Mungu anapanga, huyu anamuinua, huyu anamshusha. Wale wanaofanya kazi wanaelewa. Unakuta mtu ambaye hana hata akili ndo anakuwa bosi wako. Alafu wewe ambaye una akili nyingi inabidi utekeleze maagizo ya mtu mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajiuliza, hivi kwa nini? Mbona tumesoma zaidi? Ndio Mungu alipopanga, unataka nini? Kwa lazima ujitambue nafasi yako, alafu mjue huyu Mungu tunamtumikia. Ni kwa rehema za Mungu atuangamie. Warumi 12:1 inafundisha kitu ambacho Ninatamani sana kama kanisa tuweze kuelewa. Kwa sababu tumejua maana ya rehema za Mungu, basi tutoe miili yetu kuwa sadaka, kuwa sadaka takatifu, ili Mungu katika kupitia miili yetu aweze kutukuzwa. Badala ya miili yetu kwenda katika namna ya dhambi, kwa badala ya miili yetu kwenda katika utumwa wa dhambi, tuamue kumtumikia. Ngoja nikwambie kitu, Mungu alichokifanya, ameandaa chakula, ndio dunia ameiumba. Alafu hujamuomba wala nini, akakuumba na wewe. Alafu akwambia, Bwana wewe nakupa mamlaka ya kumiliki dunia. Kuna chakula, kuna mavazi, kuna kila kitu. Lakini baadaye nikakuona kwamba umetenda dhambi. Sasa ukiuliza kwa nini Mungu alimtuma Yesu, mimi sijui. Bado akaja kukutafuta, akakuokoa, alafu akakusamehe dhambi zako yeye mwenyewe, akakurehemu. Alafu akwambia endelea kuishi. Lakini baada ya hapo unaona hapa tena nakupa tena kitu kingine, utakuwa na uzima wa milele. Ukishaishi maisha haya ukanitumikia vizuri, utaondoka na Yesu, mtaenda kukaa mji mtakatifu Jerusalem. Kwa Paulo anasema mnatakiwa mkae chini utafakari, huyu Mungu hivi kwa nini amefanya yote haya? Ni kwa nini amenipa pumzi ya bure? Kwa nini? Kwa nini amenipa afya? Kwa nini amenipa mikono na miguu? Anataka nini? Tunarudi kwenye kitabu cha Warumi. Anasema basi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu yake takatifu ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenye maana. Kimoja tu, Mungu anataka umwabudu. Anakutendea yote haya, hana kingine. Anataka ukumbuke kitu kimoja, kwamba Mungu ni mwenye rehema na siku zote rehema zake hazitakoma kwa watu ambao wanamjua. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6 na wa 7 ili unielewe. Kutoka 36 mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza kwa makini, natamani uelewe vizuri ili umuelewe Mungu. Anasema Musa akatoa amri na wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasitekeleze, wasilete tena. Nenda mstari unaofuata 36 6 na 7. 34, sorry, sio 36. 34 6 na 7. 34 6 na 7. 34 6 na 7. Sikiza kwa makini, natamani kitu kisome ukielewe, kishike vizuri kwa sababu kitakusaidia kwenye jambo fulani. 34 anasema Bwana 34 6 na 7 akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Ukirudi nyuma unakuta Musa alitaka kumjua Mungu ni nani. Nataka nikujue wewe ni nani. Yaani unapiga magoti unasema hivi, Mungu mimi nataka nikujue. Anasema sifa zangu. Moja, Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye huruma. Mungu rudi nyuma, rudi nyuma. Anasema Mungu ni mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira. Hivi ngoja nikuulize swali. Nikuulize tu swali dogo. Ukijiangalia maisha yako, kuna siku unapita kwenye maisha ya manunguniko au shida au hasira au dhambi. Kama Mungu angekuwa sio mwenye huruma, Mungu angekuwa mwepesi wa hasira, kesho tungeamka ungekuwa umekufa. Yaani usiku huo malaika angekukata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Yuda alimkana Yesu mara ngapi? Mara Yuda alimkana Yesu mara ngapi? Mara Yuda alimkana Yesu mara ngapi? Mwalimu wa Biblia vipi? Yuda si alimuuza Yesu? Alafu ikatokea nini? Lakini Yuda ilitokea nini? Akaenda kujiua. Petro alimkana Yesu mara ngapi? Alafu akamwambia Petro, katika mwamba huu nitafanya nini? Yupi ambaye ungempa adhabu kubwa? Nauliza, yupi ungempa adhabu kubwa kwa akili ya kibinadamu? Petro na mara ya kwanza anakuja, wewe unamjua? Aisee, msiniambie habari, apigwe mwenyewe huko au wewe mwenyewe, mimi simjui. Mara ya pili anakuja mfanyakazi mwingine, wewe kama umefanana na Yesu, kama Mgalilaya na wewe. Mara ya tatu akamkana Bwana mara ngapi? Alafu Yesu akamwangalia Petro. Jamaa alikaanza kulia, Bwana nisamehe. Yuda alipata nafasi ya kuangaliwa na Yesu. That was the Mungu anabaki Mungu mwenye rehema. Ninamrehemu yeye nimrehemuye. Anabaki hivyo na huwezi kumlazimisha. Anabaki Mungu mwenye rehema. Ni somo gumu nimekwambia, lakini ndio sifa ya Mungu. Ndio maana nimekwambia kuna wakati unamkuta mtu amekaa, unajua basi nilitoka kwa Mungu asubuhi bwana, tukawa tunakupiga chai pale kidogo. Basi nikamwambia Mungu sasa watu hao wanataka wote wapone hawa. Yesu asifiwe. Unajua kila maugali na mawali wakati mwingine tunajisahau sana. Mungu anaogopesha wapendwa. Mungu sio rafiki wa mtu. Mungu anabaki kuwa Mungu wa kutisha. Na ni Mungu wa kuogopesha. Lazima uwe na hofu ya Mungu kwa sababu yeye ndio muumbaji wa dunia yote, ana mamlaka ya kila kitu na hakuna maswali juu yake. Kitabu cha Zaburi sura 103 ule mstari wa 8 mpaka 12 anasema Bwana ni mwenye rehema na neema, mwepesi wa hasira na amejaa upendo thabiti. Yeye atutendei kulingana na dhambi zetu. Kama mmoja wetu hapa, wengi wetu, kama Mungu angetuadhibu sawasawa na dhambi zetu, wow, sijui hata kama tungeweza kuinua shingo, sijui hata kama tungeweza kutembea. Lakini Mungu ni mwenye rehema. Kwa natamani somo la rehema za Mungu liingie katika moyo wako, mwelewe Mungu wa rehema yukoje. Naomba nimalizie kwa kitabu kimoja ambacho kitatusaidia kuelewa vizuri, na natamani tukisome kwa umakini. Ni somo pana, lakini kwa ajili ya leo ninatamani tuangalie kitabu cha Luka ili tuende pamoja. Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Ni parefu kidogo, lakini tutasoma baadhi ya mistari. Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Luka 15 mstari wa 31 mpaka wa 11 mpaka 32. Anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Twende pesa, twende pesa, twende pesa, twende pesa. Anasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Sasa kurahisisha story, utasoma kwa muda wako. Ni kwamba hao watoto wawili, mmoja mdogo akamjia baba yake, akamwambia nipe mali yangu. Akampa. Jamaa akaondoka, akaenda kufanya ufuska, akauza mali yote, akapoteza kila kitu. Alafu akiwa kule siku moja akajiuliza, mbona nyumbani kwa baba yangu kuna vitu vingi, ngoja nirudi kwa baba yangu. Akasema nitakuwa hata mfagiaji tu ndani ya nyumba ya baba yangu. Lakini Biblia inasema baba yake alikuwa amekaa sebuleni, akasikia kuna mtu anakuja huko nyuma, akamuona kwa mbali. Alipomuona kwa mbali, Biblia inasema wala hakuchukua muda wa kutaka maelezo, akamkimbilia, akamkimbilia, akamwagi, akambusu, akukumbuka alimkosea nini. Akapiga pati ya nguvu, akaanzisha sherehe siku hiyo jioni. Huyo ndio Mungu. Naongea kuhusu rehema. Yule mtoto mdogo, kama ingekuwa sio rehema za baba, alitakiwa kukatwa shingo, awe anafagia nyumba usiku mzima, awe kazi yake kulima mashamba masaa yote. Lakini rehema za baba, hii story ambayo Yesu anatuelezea, zikamkumbatia. Mungu hajawahi kumshindwa mwanadamu. Mungu hajawahi kuwa na kitu ambacho kimemtenga yeye na wewe, kwa sababu rehema zake ni za kudumu, na rehema za Mungu ziko kwa mchao milele. Sikiliza kwa makini. Baba alikuwa anamsubiri mtoto. Rehema ilionyesha kusubiri. Rehema ilichukua hatua ya kumkimbilia. Biblia inasema kabla hajafika ndani, baba akamkimbilia akamuao. Rehema. Ninaongea kuhusu rehema. Natamani hilo somo lielewe sana. Na kama maombi ya jioni unapenda kushiriki meza ya Bwana, mwambie Baba, naomba tu rehema. Katikati ya miaka yangu nimechoka kubangaiza. Naomba rehema. Sio kama mimi nafaa kuliko vijana wote Tanzania ambao hawana kazi au ambao wamekaa wapo tu. Sio kama mimi ni mzima sana. Naomba tu rehema. Rehema tu Bwana, kumbuka rehema basi. Kupitia meza hii Bwana, kumbuka rehema. Kumbuka rehema tu. Si stahili kwa chochote. Naomba rehema. Lakini rehema rabo zekori andarabashe. Yule baba alipomchukua yule mtoto, mnakumbuka alimfanya nini? Akamuingiza ndani. Wakaenda kufanya nini? Kumwogesha. Wakamtia na perfume.
Wakamvalisha na nguo nzuri, wakamtia na viatu vipya, wakampiga na pete, alafu akakaa kama mfalme. After ikapigwa sherehe, akapiga na manyama na vyakula vingine vililetwa pale kwa ajili ya kumhudumia. Mtu ambaye amekuibia hela, mtu ambaye ameenda kutumia mali na malaya, mtu ambaye alitoroka nyumbani kwako bila hata kukuaga, alimdharau mpaka baba yake. Alafu rehema za baba rabu zikori na rabashe bado zikamkumbuka. Kaka mtu anakuja anasema, Masamisi ndio nifanyie sherehe. Na mrehemu yeye, nambariki yeye, basi anabaki Mungu. Na hakuna mtu anaweza kusema jioni leo Mungu ni baba yako. Rehema zake zinakuita. Riba zekoria na rabashe. Yawezekana unajiona kama ufai, lakini naomba nikwambie mbele za Baba Mungu anakuona unafaa, na atakapokurudisha ukaamua kusimama na yeye, anachosema ni kwamba atakurejeshea chochote kilichopotea. Bado rehema za Mungu ni kuu sana kwa hao wanaomcha. Rehema za Mungu ni kuu sana kwa hao ambao wanamsubiria. Dada mmoja nilimpigia simu akaniambia, mchungaji, naomba nikwambie ukweli. Katika usichana wangu nilikuwa napiga sana P2. Mnazijua P2? Wangapi wanajua P2? Kuna wengine mjui. Bwana Yesu asifiwe. Kina dada hoye, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dawa za mambo ya ajabu ajabu tu duniani huko. Kwa hiyo alipopata mume mzuri, yule mwanaume mama yake mzazi alikuwa anataka mtoto tu, hakuna kingine. Kwa ndoa imekaa miaka 8, hakuna mtoto. Akaanza kulia kwenye simu, mchungaji, unajua mimi kwa sababu niliua tu watoto mimi. Mimi nataka kuondoka kwenye ndoa, nataka kujua, nimechoka na maisha haya. Nakaje kwenye ndoa? Anasema nakula tunajaza choo. Unajua Afrika wanavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia dada, najua jambo moja. Uko tayari kusikiliza? Ndio. Nikamwambia sasa, cha kwanza, usijipe adhabu mwenyewe. Jisamehe. Cha pili, Mungu ni mwenye rehema. Nikamwambia bora wewe una mayai, mimi na ushuhuda wa mtu ambaye alipata mimba hata kizazi alishatoa. Sio hadithi, ukweli. Kwa bado rehema za Mungu ziko pale pale, kila siku ni mpya kwa wamchao. Mungu anabaki kuwa Mungu mwenye rehema kwa ajili ya watu wake. Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu. Hata pale walipotenda makosa makubwa sana, bado akamtoa Yesu kwa neema. Kwa nini tunasema Yesu ni neema? Nisikize kwa makini. Tofauti kati ya Yesu na neema ni moja. Lakini naomba utambue kwamba ndani ya Yesu Kristo tuna neema na pia tuna nini? Rehema. Neema ya wokovu, rehema ya msamaha wa dhambi. Narudia tena, neema ya wokovu, rehema za msamaha wa dhambi. Ndio maana napomalizia kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania 14, 4, Waebrania 4 mstari wa 16. Sikiza kwa makini. Anasema, basi tukaribie kwa ujasiri kiti cha enzi cha neema, ili tupate rehema. Sikiliza kwa makini. Kiti cha enzi cha nini? Neema. Neema ni kwa kila mtu. Ili tupate rehema. Rehema ni msamaha. Rehema ni Mungu kusahau ulichokifanya, anakuchukulia kama mtu mpya tena, ambazo ni mpya kila siku asubuhi kwa ajili ya watu wake. Ili tupate rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Kwa jioni leo una nafasi ya kukaribia meza ya Bwana ili upate neema na rehema ambayo itakupa neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Mungu anakukaribisha kama mwana mpotevu. Yawezekana moyo wako ulifika hatua ukasema basi mimi nakaza. Kuna mtu unakaa naye kila saa nakumbuka tu maovu aliyofanya kati binti, wakati msichana, kati kijana. Naomba nikwambie, rehema za Mungu hazikomi kwa watu wake.
Wakati wowote utakaporudi kwa Baba, Baba nimerudi, ila haina maana ni warrant ya kufanya dhambi. No, no, no. Ukifanya dhambi utakufa. Rehema za Mungu zinaweza kupotea. Lakini inakupasa uchukue nafasi. Anasema maadamu kuna nafasi ya rehema, riba zekori and raba, chukua nafasi hiyo. Alafu weka mambo yako mapya, anza upya, songa mbele. Mungu anabaki kuwa Mungu mwaminifu. Rehema zake kwa ajili ya watu wake zinabaki kuwa za msingi sana katika maisha yako. Napomalizia, kama nilivyosema wakati nimesoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza, kwa Mungu anakufanyia yote haya kwa ajili ya nini? Anataka utoe mwili wako, uitoe roho yako kama dhabihu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kwa sababu amekuwa ni mwema kwako, kwa sababu amekusamehe maovu yako, kwa sababu amekusafisha kwa damu ya Yesu na amekuokoa, anataka ujitoe mwili wako na roho yako kuwa sadaka takatifu. Ndicho anasema katika cha Warumi 12 mstari ule wa kwanza. Anasema unapotoa mwili wako na roho yako kuwa sadaka takatifu, hiyo ndio sadaka inayompendeza Bwana. Jioni leo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, ninatamani wote kwa pamoja, kabla tujaenda huko, tuweze kusimama, na ninakuomba katika jina la Yesu. Sitakuwa na kawaida ya kuomba na ni kama maelekezo ya kiroho. Naomba uchukue dakika chache, mkumbushe Mungu rehema. Mwambie Baba, naomba rehema. Katikati ya maisha yangu magumu, kumbuka rehema. Katikati ya shida nazopitia, kumbuka rehema. Nikiangalia familia yangu wote wamekufa, mimi nimebaki kwa nini? Ni rehema zako tu Bwana, nisaidie. Hizo rehema zako Bwana zinisaidie kumaliza maisha vizuri. Mwaka 2026 umeahidi ni mwaka wangu kwa ajili ya kuinuka, ni mwaka wangu wa kupata utajiri, utanipa nguvu. Baba, kumbuka rehema, nisaidie. Kumbuka rehema, Mungu wa mbingu na nchi. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema, nisaidie. Leo ninainua mikono yangu juu na kushukuru kwa sababu rehema zako ni mpya, ni mpya kila siku asubuhi. Kama Bwana ungehesabu makosa, ningesimama wapi mimi? Kama Bwana ungehesabu maovu yangu, ningekuwa mmoja wapo waliolala kaburini leo. Kama Bwana ungehesabu dhambi zangu, ningekuwa mmoja wa watu waliopotea. Na kushukuru, asante kwa rehema zako, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu. Sema Baba, nakushukuru kwa maana hujanitenda sawa sawa na uovu wangu. Kama ungenitenda Bwana, nani angesimama? Nakushukuru. Wale wengine waliopata ajali sio kwamba mimi nafaa. Wale wengine waliokufa na magonjwa sio kwamba nafaa. Wale ambao Bwana wana maisha magumu sio kwamba mimi nafaa. Rehema zako tu Baba. Asante. Asante. Asante kwa sababu rehema zako Bwana hazikomi. Wengine walikufa vijana, wengine walikufa wadogo, wengine walipata vilema. Mimi ni nani Bwana? Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Nakushukuru Bwana, umenihesabia neema. Asante kwa rehema. Nashukuru, nashukuru katika jina la Yesu. Sema Baba, nakuja mbele zako sasa. Nimesikia neno lako kama yule mwana mpotevu. Najuta kwa uovu wa dhambi zangu. Najuta kwa matendo maovu. Najuta kwa dhambi nilizotenda. E Bwana, kumbuka rehema. Kumbuka rehema. Ukanihurumie jioni ya leo. Baba, ukanirehemu. Nisaidie. Huruma zako zinirejeshe kwako. Ongea na Mungu wako dakika chache. Rema sekaria na rabo sakoria na rabos. Ende rebosia karabosa koria na raba. Emekaria no robos koria na raba. Ribazonia na raboshe goria na raboseka.
Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nami kabla ya kuteswa kwangu. Nami nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa siku ya ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, riba zekoria na rabashe. Kuna watu wanapata shida hivi, tunaanza na mkate tunakuja na kikombe. Biblia kuna sehemu imeanza na kikombe, kuna sehemu imeanza na mkate. Usiumize kichwa. Kitu kikubwa unashiriki mwili na damu ya Yesu. Haleluya. Anasema akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawane nyinyi kwa nyinyi, maana nawaambia kwamba tangu saa hii sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa mbinguni utakapofika. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, sikiza kwa makini, akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mpendwa katika Bwana, Mungu anapokaa kule mbinguni anataka kukuadhibu kwa sababu ya maisha yako, au kwa sababu ya ukoo wako, au kwa sababu ya matatizo yako ulionayo. Anapomwona Yesu amesimama, agano jipya, anapoona msalaba wa Yesu, anapoiona damu na mwili wa Yesu, anakumbuka rehema. Ndio maana nimekuambia, unapochukua mkate, unapochukua kikombe, mwambie Baba, ninaomba rehema. Kupitia kikombe hiki sitaki kuugua mwaka huu. Kupitia kikombe hiki sitaki kumwaga damu mwaka huu. Kupitia mkate huu Bwana, naomba mwili wangu ukapokee uzima. Kiungo chochote kilichoharibiwa kikapokee spare leo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa ajili ya meza ambayo umeandaa mbele yetu kwa ajili ya chakula, tunaichovya katika damu ya Yesu na tunaitakasa na kuibariki. Baba, mikate hii ambayo imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu tunaibadilisha kuwa mwili halisi wa Yesu. Yoyote anapoenda kushiriki kwa imani, nguvu mpya ikaingia ndani mwake. Kumbuka rehema Bwana. Anapoenda kushiriki kwenye damu hii Bwana, ninaomba hiki kinywaji kilichotengenezwa na mikono na damu kikabadilike kuwa damu halisi ya Yesu. Na mtu yoyote anaenda kushiriki Bwana, damu hii inapoingia mwilini, kila maagano ya kikuzimu yakapate kumwachilia.